Lile ni jambo ambalo Allah analikasirikia. Inna haulai mutabbarun ma hum fihi halikun mudammarun ma hum fihi, jambo ambalo wanalifanya wale mnaowapenda mnaowahusudu ni jambo la kuangamiza, linateketeza, ni maafa yale. Minadini, katika masala ya dini halifai lile, ni tendo la kuangamiza, ni katika dhambi kubwa. Albatil, tena ni jambo batil, halikubaliani na haki. Wa huwa ibadatul asnam, na jambo lenyewe si jingine ni kuabudu masanamu. Wanaacha kumwabudia anayestahiki kuabudiwa, wanaabudu masanamu. Nyewe mnawapenda, mnawahusudu, lile jambo baya halifai. Wa batilu ma kanu ya'malun, na hicho mnachokiona nyinyi wanachofanya mkakiita ibada, zile sio ibada, ni jambo batil. Allah haridhishwi na ibada zile. Batil ni kinyume na neno haki. Kwa hiyo batilu ma kanu ya'malun, nyinyi mnaona wanaabudu, lakini mbele ya Allah wale hawajaabudu, wanajiangamiza. Batilun amaluhum, ni batili amali yao wanayoifanya. Mudmahillun bilkulliya, tena inateketeza moja kwa moja. Liannahum, kwa sababu wale mnaowahusudu pale, abadu ma la yastahiqu alibadata, wanaabudu visivyostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo wanakosea, wamemuacha anayestahiki kuabudiwa, wanaabudu visivyostahiki kuabudiwa. Kwa hiyo msipende, msihusudu vitu kama vile. Qala, alafu Nabii Musa akasema kuambia watu wake, aghaira Allahi abghikum ilaha, wamemwambia ya Musa, ja'al lana ilaha, tujalie Mungu, tufanyie Mungu. Sasa na yeye akawajibu, aghaira Allahi abghikum ilaha, hivi kitu kisichokuwa Allah nikufanyieni nyinyi kiwe ndo Mungu wa kuabudiwa? Wa huwa faddalakum ala alalamin, hali ya kuwa Allah aliyeumba kawatukuza nyinyi, kawafadhilisha nyinyi wana wa Israeli kuliko watu wengine wa zama zenu. Kwa nini nyinyi mmetukuzwa, mmependwa, halafu mnataka mjidhalilishe kama hivyo? Aatlubu lakum maabudan ghaira Allahi, hivyo mnanituma nikutafutieni wa kuabudiwa asiyekuwa Allah, almustahiqu lilibada, Allah ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Walhalu anna Allaha faddalakum, ilhali Allah amewafadhilisha nyinyi wana wa Israeli ala ghairikum, kuliko wanadamu wengine wenzenu, kawafadhilisha nyinyi bini'ami aljalila, kwa neema tukufu tukufu. Sasa nyinyi mlofadhilishwa mtakuwaje wapumbavu kiasi hicho? Qala Tabariyu, mwana wa chuoni Tabari amesema, faddalakum ala alami dahrikum, amekufadhilisheni nyinyi kwenye ulimwengu wa zama zenu hizi. Yani katika wakati huu nyinyi ndo mmefanywa taifa bora, taifa litakalobeba risala, muwe walimu kwa wengine. Kwa hiyo hamuoni kuwa mmependwa, mmewekwa juu, mmetukuzwa. Aliyewatukuza mnataka mumvunjie heshima ya kwenda kuweka heshima yake yeye anayostahiki kupewa kwenye masanamu. Faddalakum ala alami dahrikum wa zamanikum, Allah amewafadhilisha nyinyi kwenye ulimwengu wa kipindi chenu hiki na zama zenu za kuwepo katika uso wa ardhi. Wa idha anjainakum min ali firaun, hebu kumbukeni wana wa Israeli. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mtume wake awaambie watu wake. Wa idha anjainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, min ali firauna, na serikali ya Firaun. Kumbukeni mnakotokea huko, yaliyojiri kwa muda mrefu mliofanyiwa. Sasa hivi tumekuokoeni.
Tena tumekufanyieni na miujiza miujiza mingi mujue uwezo wetu. Yasumunakum su'al adhabi, Firauni na serikali yake walikuwa wanakuonjesheni adhabu mbaya, mmeteseka sana. Miongoni mwa adhabu mbaya, yukatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, Firauni na serikali yake walikuwa wakakuulieni watoto wenu wa kiume na wanawadhalilisha watoto wenu wa kike. Allah kakuokoeni, kakukomboeni na madhila yote hayo yaliyokuwa yakawasibu. Maana yake, wadhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israili, an-ni'ama allati, zikumbukeni neema ambazo salafat minni, zimeshapita nilizokufadhilini, nilizokuneemesheni. Kumbukeni neema ambazo nimeshakuneemesheni nazo. Allah anawaambia wana wa Israeli, wadhkuru ya bani Israila an-ni'ama allati salafat minni ilaikum, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu ambazo nimeshakuneemesheni nazo. Hina anjaitukum, pale nilipokuokoeni, min qaumi Firauna, nilipokuokoeni na watu wa Firauni. Yadhuqunakum afdha anwa aladhabi, walikuwa wakakuonjesheni namna mbalimbali za adhabu mbaya mbaya, wa aswaahu, mbaya zinazoumbua. Thumma fasarahu biqaulihi, halafu akazitafsiri hizo adhabu mbaya mbaya kwenye kauli yake, yuqatiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, nyinyi si Firauni na serikali yake walokuwa wanakuchinjieni watoto wenu wa kiume na wanawaacha watoto wa kike, lakini katika udhalilishaji. Yudhabihuna dhukura, wanawachinja watoto wenu wa kiume. Wayastabquna alinatha, wanawabakisha katika uhai watoto wa kike. Limtihanihinna fil khidma, hawa watoto wa kike waliokuwa wanaachwa hai ndio waliokuwa wanasumbuliwa kwa kufanyishwa kazi, zile kazi ambazo walikuwa wazifanye wanaume, wanaume wameuawa. Sasa kazi zile watazifanya hawa hawa wa kike, ngumu mbaya, lakini watazifanya hawa hawa wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, kumbukeni wana wa Israeli, hili lililowakuta kwa Firauni na serikali yake kwenu nyinyi lilikuwa ni mtihani mkubwa. Allah kakuepushieni nao, kakuondosheeni. Leo mnadai tena mumshirikishe, mupewe sanamu badala yake. Kumbukeni mlikotokea, kumbukeni muliofanyiwa, halafu leo mfikie aliyewafanyia haya ya ihsani mumdharau, mutengeneze masanamu ndo yawe miungu badala yake. Wa fi hadha aladhabi, katika adhabu mlizokuwa mnapewa na Firauni, ikhtibarun wabtilaun, ilikuwa ni jaribio na ni mtihani min Allah, kutoka kwa Allah, lakum, kwenu nyinyi. Allah alikuwa anakupeni mtihani mgumu, azimun, tena mkubwa. Fanajakum minhu, lakini sasa kafikia mahala kakuondoeni kwenye mtihani ule, madhara yale mmeshaepushwa nayo, sasa kakuokoeni kwenye madhara, leo mnataka mumshirikishe. Afala tashkurunahu, hamumshukuru aliyewaneemesha, badala yake mnataka mumkufuru. Wa waadna Musa 30 lailatan, aya zinaendelea kusema Musa tuliagana naye, tulipeana naye miadi ya kukutana kwa muda wa siku 30. Musa alikuwa huwaeka watu wake sehemu, akawaambia nisubirini hapa, mutakuwepo chini ya uangalizi wa Harun mpaka nitakaporudi. Yeye mwenyewe anaenda zake Jabal Tur, huko ndo anaongea na Allah. Kwa hiyo alipewa agizo la kwamba Anahitajika kwa muda wa mwezi mmoja, siku 30 awe faragha na Mola wake. Ndio hichi kinachozungumzwa hapa. Wa waadna Musa, tuliahidiana na Musa, tulifanya miadi 30 lailatan, ya kwamba tuwe na faragha kwa muda wa siku 30. Musa akaachana na watu wake kwa kipindi hicho, akawa yuko katika khalwa na Mola wake. Wa atmamnaha biashrin, siku 30 zilitimia, tukamuongeza na siku 10. 30 agano la kwanza, miadi yao ya kwanza, alafu ikaongezwa na siku 10. Atmamnaha, tulikamilisha mkutano wetu huu biashrin, kwa kuongeza siku 10, 30 na 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, ikatimia miadi hii ya kukutana na Mola wake siku 40 kamili. Siku 40 yuko mbali na watu wake, anaongea na Mola wake, anapewa maagizo, anafanya ibada zake, anafanya haya na yale, yote ni kwa maslahi ya umma wake. Waadna Musa, tuliagana na Musa, limunajatina, awe na kipindi cha kuongea nasi. Anakwenda kupewa majukumu mbalimbali ya kiutendaji yake mwenyewe binafsi na kwa ajili ya umati wake mingine. Baada madhi 30 laila, alikwenda kuonana na Mola wake, miadi ni siku 30, lakini baada ya kupita siku 30, wa akmalnaha, tukakamilisha kipindi cha miadi yetu ya kuongea naye biashri layali, kwa kumwongeza siku 10. Fatammat almunajatu, kikatimia kipindi cha Mola kuongea na mja wake baada 40 laila, baada ya siku 40. Qala Zamakhshari, Zamakhshari hapa kasema, ruya, imesimuliwa katika hadithi, anna Musa, hakika ya Musa, waada bani Israila wa huwa bimisr, aliwaahidi wana wa Israeli alipokuwa Misri kabla hawajaondoka kule, aliwaahidi watu wake Musa, in ahlaka Allahu aduwahum, ikiwa Allah atamuangamiza adui yao, atahum bikitabin min indillah, yeye Musa atawapa watu wake kitabu kinachotoka kwa Allah. Aliwaahidi kero zote hizi zitaisha kama tulivyopita kwenye zile aya za nyuma. Aliwaliwaza watu wake kwa kuwaambia, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akamwangamiza huyo adui yenu, wayastakhlifakum fil ardi min ba'dihim, wakiangamia hawa kwenye ardhi Allah atakuwekeni nyinyi madarakani baada ya kuondoka wao. Fayandhura kaifa taamalun, ili aangalie na nyinyi akikuwekeni kwenye madaraka mtafanyaje. Watu wenyewe ndo machizi kama hawa, wanaomba sanamu, wakiwekwa juu watafanyaje? Angalia wanachokifanya. Sasa aliwaahidi, alikuwa ana tamaa yenye uhakika kwamba hana muda mrefu Firauni ataangamia, na akawaambia akiangamia Firauni, sisi tutakuwa tutapewa muongozo, kitabu cha muongozo kwa faida yetu. Kwa hiyo haya ni ahadi ambayo Musa alitoa kwa wana wa Israeli. In ahlaka Allahu aduwahum, aliwaambia ikiwa Allah atamuangamiza adui yao, atahum bikitabin min indillahi fihi, atawaletea kitabu kinachotoka kwa Allah ambacho fihi bayanun, ndani yake kutakuwa kuna ufafanuzi au ubainifu, ma yaatuna wa ma yadharun, nini wafanye nini wawache. Kitabu kitakuwa kina mwongozo na maelekezo, nini wafanye nini wawache, nini halali na nini haramu, kipi kinafaa kipi hakifai.
Falamma halaka Firaun, alipoangamia Firaun, saala Musa rabbahu alkitaba, Musa alimuomba Mola wake kitabu cha mwongozo. Faamarahu bisaumi 30 yauman, Allah akamuamrisha funga mwezi mmoja, funga siku 30. Wa huwa shahrun, siku 30 ni mwezi mmoja, na mwezi huo ulikuwa shahru Dhilqaada, ni mwezi wa Dhilqaada. Falamma atamma 30, alipotimiza miezi 30, ankara khulufa famihi, ankara khalufa famihi, Musa alichukizwa na harufu ya kinywa chake. Ukikaa muda mrefu hujala au ukifunga, kuna kipindi fulani katikati ya siku au karibu ya mwisho wa siku, kinywa kinakuwa kinanuka vibaya. Hujachakua kitu, hujanywa maji, hata kama ulipiga mswaki asubuhi, lakini kinywa kinataghayar harufu yake. Hiyo ndio inaitwa khalufu fami, harufu mbaya ya mdomo. Kwa hiyo kafunga kwa muda wa siku 30. Sasa yuko huko Jabali Turi, hapikiwi futari na mtu, anakula nini sijui. Na Allah anao uwezo wa kumfanya mja wake akakaa siku kadhaa hajala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anakaa siku nyingine anafunga ile somo inaitwa ya wisal, siku 3 hajala, hajala chakula, hajanywa maji, yani anafunga, hafuturu jioni, anaunganisha tu. Sasa kafunga kwa muda wa siku 30 Musa akakerwa na harufu ya kinywa chake. Taghyiru raihatihi, khalufu ni kubadilika kwa harufu ya kinywa chake, ikawa inakera ile harufu. Fatasawaka, akapiga mswaki kusafisha kinywa, akapiga mswaki kusafisha kinywa chake. Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, aliposafisha kinywa Allah akampa agizo jengine, akamwambia ushakosea, nani kakuruhusu ufanye hivyo ulivyofanya? Ama alimta anna khalufa fami saimi atyaba indi, tuseme Musa, hujui kwamba hiyo harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga inapendeza zaidi kwangu? Sasa mtu kitu anakipenda halafu ukamwondolea, si umemkera? Yeye atakuwa hakupenda. Kwa hiyo kitendo cha kusafisha kinywa baada ya kumaliza saumu yake, aliona asafishe kinywa chake. Kusafisha kinywa, Allah akamwambia Musa, ama alimta anna khalufa fami saimi atyab indi, tuseme Musa ndo hujui kwamba harufu ya kinywa cha mtu aliyefunga inapendeza zaidi kwangu, min rihi lmiski, kuliko harufu ya miski. Wewe unajisikia unanuka, mimi ninakuona unanukia, wewe ndo hujui hili swala. Kwa hiyo faamarahu taala, Allah mtukufu akampa amri Musa an yazida alaiha asharata ayyam, baada ya 30 alizoziharibu kwa kupiga mswaki aongeze siku 10, afunge tena siku 10. Kama sisi tunafunga siku 29 au 30 Ramadhani, alafu tukaambiwa tumalize na 6. Kwa hiyo yeye kapiga 30 alafu akaongeza na 10 za kufunga. Faamarahu taala, Allah mtukufu akamwamrisha Musa an yazida alaiha asharata ayamin, azidishe baada ya zile siku 30 siku 10, min Dhilhijja, za mfunguo tatu. Kwa hiyo alifunga mfunguo pili wote, alafu akaambiwa afunge na siku 10 za mfunguo tatu, zikawa siku 40. Waqala Musa li akhihi Harun, alipopewa agizo hilo la kwenda kule, siamu yake ataifanya Jabal Tur, akamwagiza ndugu yake Harun, ndo anawaaga hivyo, jamani, mimi nitakuwa sipo kwa siku kadhaa, lakini mtakuwa na Harun.
Na yeye mwenyewe Musa mwenye dhamana, kiongozi mkuu, akamwambia huyo anayempa madaraka ya kumwakilisha. Waqala Musa li akhihi Harun, Musa alimwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, Harun, tafadhali kuwa nao hawa jamaa, niwakilishe, chukua nafasi yangu katika kuwasimamia hawa watu. Ukhlufni fi qaumi, chukua nafasi yangu katika kuwasimamia, kuwaongoza hawa watu. Yani kun khalifati fihim, naomba wewe ndo uwe muwakilishi wangu kwao, wewe uwe khalifa wangu kwao, watu wangu hawa, ila an arja, mpaka nitakaporudi. Kwa hiyo dhamana ya uongozi, usimamizi kwa wana wa Israeli akaachiwa Harun. Musa kaenda kwenye Jabal Tur kuongea na Mola wake, na anafanya maongezi na Mola wake kwa kipindi hicho alichoambiwa akiwa kafunga. Katoa maagizo, nikiwa sipo majukumu yote ambayo yananihusu yako kwa Harun. Waqala Musa li akhihi Harun, Musa akamwambia ndugu yake Harun, ukhlifni fi qaumi, niwakilishe, chukua nafasi yangu, vaa uhusika wangu kwa watu wangu hao. Kun khalifati fihim ila an arja, kuwa wewe ni khalifa wangu kwao mpaka nitakaporudi. Wa aslih, tena uwasimamie vizuri, wasimamie wafanye yatakiwayo. Wala tattabi' sabila almufsidin, wala usifate njia ya watu waharibifu. Usiruhusu kufanyika jambo lolote ambalo ni kosa, usiruhusu kufanyika aina yoyote ya mischief. Wasimamia watu kwa sababu unajua matatizo yao, wabaki katika utaratibu mpaka nitakaporudi. Wa aslih amrahum, wasimamie vizuri kwenye mwenendo wao, dini yao. Wala tasluk tariqa alladhina yufsiduna fil ardi bimasiyatihim lillahi, usishabikie, usiruhusu, usifuate njia wale watu ambao wanafanya ufisadi katika ardhi kwa kumwasi Mola wao. Yani usiruhusu kufanyika maasi yako, usiwe legelege kwa watu hawa, wasimamie ipasavyo. Kaondoka, lakini jukumu la usimamizi akaliwacha kwa Harun ndugu yake ambaye naye ni nabii vile vile. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, Musa alipokuja kwenye miadi yetu na akaongea na Mola wake, Mola wake akamsemeza. Walamma jaa Musa limiqatina, Musa alipokuja kwenye miadi yetu tulikoagana, wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akamsemesha. Qala, alisema Musa, rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu naomba nikuone, tengeneza mazingira nikuone. Rabbi, ewe Mola, arini, nionyeshe, andhur ilaika, nikutazame. Tengeneza mazingira unifanyie uwezekano wa kukuona. Maana yake walamma jaa Musa lilwaqti alladhi wa'adnahu fihi, Musa alipokuja kwenye ule wakati ambao tuliagana naye, wanajahu rabbuhu wakallamahu, akanong'ona na Mola wake na Mola wake akaongea naye, min ghairi wasitatin. Hapa Musa ameongea na Mola wake min ghairi wasitatin, pasi ya medium yoyote. Yani hakutumwa malaika kamwambie Musa fanye hivi, kamwambie Musa aache hili. Kasikia sauti, wanaongea yeye na Mola wake moja kwa moja, ila hawaonani sura. Musa hamuoni Mola wake, lakini Mola wa Musa anamuona mja wake, na wanasikilizana maneno, anauliza, anajibiwa, anapewa agizo, anasema, ni conversation, maongezi yalikuwepo akiwa kafunga. Qala, Musa alisema, Rabbi arini anzur ilaik, Mola wangu niwezeshe nikuone, tengeneza uwezekano nikuone. Yani arini dhatika almuqaddasata, naomba Mola wangu nikuone physical appearance yako, niione dhati yako takatifu. Anzur ilaiha, nataka nikuangalie hivyo ulivyo, naomba nikuone Mola wangu. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, ishtaqa ila ru'yati rabbihi lamma asma'ahu kalamahu fasaala an-nadhara ilayhi. Musa alikuwa na shauku, alipatwa na hamu ya kumuona Mola wake, kwa sababu kaona kishasogea karibu mpaka anasikia maneno, si kidogo atengeneze mazingira ni muone. Baada ya kusemezwa maneno, ishtaqa ila ru'yati rabbi, alipatwa na shauku ya kumuona Mola wake. Lamma asma'u kalamahu, pale ambapo Mola wake kamsikilizisha maneno alokuwa anamwambia, akataka na macho nayo yamuone. Fasaala nadhara ilaihi, ndo Musa akaomba kumuona Mola wake. Qala,